To dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general.
Naam, sasa ni takribani masaa 4 baada ya kuvunjwa kwa baraza la mawaziri wa serikali ya kitaifa, huku mawaziri 23 pamoja na attorney jenerali wakipigwa kalamu na mkurugenzi mkuu wa baraza hilo, Rais William Ruto.
Decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general.
Tendo hilo limekitika katika Ikulu Nairobi leo mida ya alasiri, wakati Rais William Ruto amekuwa akihutubia taifa. Katika usemi wake, Rais amedai kwamba katika baraza hilo ni afisi ya naibu wake na ya Prime CS hazijaweza kuathiriwa na maamuzi yake.
Except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course the Office of the Deputy President.
Isitoshe, Rais amesema kwamba shughuli za serikali hazitaweza kuathirika ila zitaendelea kama kawaida, ambapo principal secretaries ndio watashikilia nyadhifa mbalimbali kabla ya mawaziri wapya kuteuliwa. Kitendo hiki cha Rais Ruto kuvunja baraza la mawaziri kumetokana na msukumo wa wananchi, haswa Gen Z, ambao walidai kwamba mawaziri hao hawana ujuzi na uzoefu wa kuendesha vyema shughuli za wizara hizo, hivyo akisababishia taifa kutoendelea vyema.
And slaying the dragon of corruption.
Maamuzi ya rais kuvunja baraza la mawaziri ni tendo la haki na busara. Nikiripotia WM-WAITRES Media kutoka Ikulu Nairobi, jina langu ni Alex Wahita.
And sections 130, sections 12 of the Office of the Attorney General's Act decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and